Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amehitimisha ziara yake ya kikazi ya siku mbili mkoani Mwanza kwa kuzindua mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji safi na usafiri wa mazingira katika kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema. Godfrey Kusolwa anakuja na taarifa zaidi.
Mradi huo mkubwa wa maji umetekelezwa chini ya mpango wa maji wa Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa gharama ya shilingi bilioni 22.4. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mradi huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema kukamilika kwa mradi huo kutamaliza sasa tatizo la maji la muda mrefu kwa wakazi wa Sengerema na maeneo ya jirani.
Katika mji wa Sengerema ambao una wakazi watu wengi, ulikuwa unapata maji ya asilimia 33 tu, na ndiyo maana napongeza sana upatikanaji wa mradi huu.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amewataka wananchi wanaozunguka mradi huo kuutunza na kuhakikisha hawaharibu vyanzo vya maji katika eneo hilo la Ziwa Victoria.
Tutaendelea kusimamia miradi hii ili maeneo mengi yanayozunguka Ziwa Victoria yaweze kupata maji. Wito wangu kwa wananchi wote, tuitunze miradi hii.
Mradi wa maji safi na salama mjini Sengerema ulianza tangu mwaka 2011 ukitarajiwa kuwahudumia wakazi 138,000 ifikapo mwaka 2030. Kuhusiana na ujenzi wa barabara ya kutoka Kamanga hadi Sengerema kwa kiwango cha lami, Rais Magufuli amesema serikali yake imeshampata mkandarasi kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu ili barabara hiyo ianze kujengwa katika kutimiza ahadi aliyoitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015.